Mungu ametupa neema ya kutupa wilaya nzuri sana. Kama alivyokuwa nasema hapa Mheshimiwa Mbunge, hii wilaya ya Nyasa, sasa mimi nawaambieni kama mkuu wa mkoa, ni wilaya bora. Ni moja ya wilaya bora, wilaya ya Nyasa ni moja ya wilaya bora ndani ya mkoa wa Ruvuma. Ni wilaya ambayo Mungu ameikirimia, ameipa vivutio vizuri. Tuna ziwa letu Nyasa, tuna milima ambayo ni vivutio. Ni pekee ziwa Nyasa utakuta samaki wa mapambo. Mmeshasikia sehemu nyingine? Ziwa Nyasa ni ziwa ambalo tunakuta samaki wa nini? Wa mapambo. Wale samaki wa mapambo ni sehemu ya utalii. Ni ziwa ambalo lina kisiwa ambacho kinafaa kwa utalii. Kisiwa ambacho unaweza tukajenga mahoteli na watu wakati wa mapumziko wakaenda kupumzika ndani ya ziwa Nyasa. Ni wilaya ambayo pia imezungukwa na milima. Milima mizuri ambayo tunaweza tukajenga hoteli za kitalii juu ya milima na watu wakauona ziwa Nyasa vizuri kabisa na kupata hewa nzuri. Ni ziwa ambalo tuna samaki na dagaa watamu. Ni ziwa ambalo lina bichi nzuri za kuogelea na ni bichi ambazo hazichafuliwa. Na mimi niwaombe ndugu zangu Wananyasa, tutunze hii bichi. Hii bichi ya ziwa Nyasa tuitunze, kwa sababu inasaidia sana watu, watalii wa ndani, watalii wa nje na Wananyasa wenyewe kupata sehemu ya kupumzika, kuoga na kufanya michezo ya ufukweni. Tunataka sasa hata mechi, baadhi ya mechi zichezwe kando kando ya ziwa nini? Ziwa Nyasa. Kwa hiyo tulitunze ziwa Nyasa, tusichafue ziwa Nyasa kwa uchafu wowote. Na nashukuru mpaka sasa naambiwa ziwa Nyasa bado ni ziwa salama, halina uchafu. Kwa hiyo tuendelee kutunza bichi hii ya ziwa Nyasa ili iwe kivutio cha utalii, na tujivunie sisi kuwa wilaya ya utalii. Tukawa tumezoea kusikia maeneo mengine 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 huko. Sasa tunasema watu waje wapi? Nyasa. Na rais sasa ametuletea fedha za ujenzi wa barabara ya lami kutoka Mbinga mpaka Mbamba Bay. Mheshimiwa Rais wetu katuletea hela hii za ujenzi wa barabara hii ya lami ambayo ujenzi wake utaanza wakati wowote. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kutuletea hela, barabara nyasi ya lami inajengwa kutoka Mbinga kuja Mbamba Bay. Mheshimiwa Rais anatuletea meli za mizigo na abiria. Kwa hiyo Nyasa inakwenda kufunguka. Kwa hiyo tujipange, tutumie fursa vizuri ya miundombinu hii kufunguka, na sisi basi tuboreshe biashara zetu. Wananyasa, tutumie fursa ya kufunguka miundombinu ya barabara na usafiri wa maji, na sisi kujipanga kujiongeza kiuchumi, ili kila mtu na afanye kazi vizuri na bidhaa yake aitangaze. Kwa sababu sasa tutatumia ziwa kusafirisha bidhaa zetu, tutatumia ziwa kuingiza bidhaa zetu, tutatumia barabara kuingiza bidhaa zetu, tutatumia barabara kuingiza watalii na kutoka. Rais anatupenda sana, tumshangilie.